Mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majidi Mwanga ametekeleza agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alilotoa hivi karibuni mkoani Morogoro la kuwataka wakuu wa wilaya kukutana na wafugaji kupanga namna gani ya kufuga bila kuleta migogoro kwa wakulima. DC Mwanga amesema kuwa katika kikao hicho wamekubaliana wafugaji kujisajili katika vijiji husika ili wafahamu idadi ya wafugaji pamoja na mifugo yao, waone namna gani ya kupanga matumizi bora ya ardhi. Hizi ni ripoti za AyoTV kutoka wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mimi ni Jacob Sonyo.
Cha leo ambacho tumekifanya ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais ametuelekeza, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuelekeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuelekeza kufanya vikao na wafugaji. Lengo likiwa ni kukaa na wao, kujua changamoto zao na kuweza kuzitatua, kushirikiana na wao. So pia ni wadau wakubwa wa maendeleo. Kwa hiyo ndio lengo kubwa, na leo tumekaa kwa pamoja na wafugaji hawa, tumekubaliana mambo kadhaa. Lakini la kwanza kuhakikisha kwamba ili tuweze kutoa huduma kwa maana serikali itoe huduma kwao ambayo inaendana na wao, lazima tujue idadi ya mifugo ambao wanayo. Wilaya ya Kilosa inakadiriwa kuwa na mifugo ambao ni 208,000. Jambo ambalo tunaona haliendani na uhalisia. Kwa hiyo ili tufanye kazi ya pamoja na wafugaji, lazima tujue idadi ya mifugo waliokuwa nayo. Kwa hiyo tukishajua idadi ya mifugo, tutaweza sasa kutoa huduma ambazo zinaendana na wao. Na ndio tumekubaliana kwamba ikifikapo tarehe 31 mwezi wa kwanza, kila mfugaji awe tayari ameshajisajili, tumjue anaishi wapi, wa sehemu gani yupo, na tushamjua yuko sehemu gani, tujue ni huduma gani ambayo anafikiri serikali tunaweza kushirikiana naye kumfikishia. La kwanza ni kuhakikisha kwamba mabirika katika maeneo yote, miradi yetu yote ya maji iwe na mabirika kwa ajili ya wafugaji. Miradi yetu ya skimu ambayo inaendelea katika wilaya yetu iwe na mabirika kwa ajili ya mifugo. Lakini mito ambayo tunaitumia, mito mikubwa ambayo ipo katika wilaya yetu, basi tushirikiane na bonde wa Miruvu kuhakikisha kwamba watu wa bonde wanaweka miundombinu ambayo ni rafiki kwa wafugaji, ili sasa wafugaji wasitoke huko mlimani wakapromosha mifugo yao katika mito, wanaua zile kingo za mito, lakini vyema tukakaa nao tukawahudumia. Hilo ndio kubwa na ndio dhima kubwa ya kikao cha leo.
Kwa majina naitwa Mianga Laiza Maumbi, ni mkazi wa Kilosa, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania mkoa wa Morogoro, lakini mjumbe kamati tendaji taifa, ambao nadhani alichokifanya mkuu wa wilaya ya Kilosa ni jambo mahususi ambayo ilikuwa tumeanza tarehe 19 na tarehe 20 ya mwezi huu ambao tunamaliza sasa. Na hili jambo limeonekana kwamba kuna changamoto maeneo ya wakulima na wafugaji, lakini changamoto za watumiaji wa ardhi. Lazima tubadilike kama wafugaji, twende kwenye fursa zingine, tuache hayo mambo ya kuweka mifugo ya asili ya kuswaga kila mahali ambayo huruhusiwi kupita, lakini unapita kwa sababu hujashirikishwa kwenye eneo hilo, kuelimishwa pia kuona kwamba hizi ni fursa za misitu kwamba ni za kwetu wenyewe Tanzania, lakini pia hujashirikishwa wakati unafanyiwa zile bylaws za halmashauri. Kwa hiyo mambo mengine kwa kweli hata serikali iangalie upya, wamshirikishe huyu mdau. Kwa hiyo napenda sana kwamba mwenyekiti, wafugaji lazima nao tuombe serikali, hao viongozi wa wafugaji washiriki kwenye full council ili waone kwamba haya mabadiliko kwa jamii za kiserikali au serikali inapotunga hizi sheria nao washiriki kama wadau wao, lakini washiriki kama viongozi. Kwa hiyo nitakie kwamba wafugaji wangu wa wilaya ya Kilosa wabadilike, waipokee mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia wajishughulishe na mahitaji ya mifugo yao, kwamba maana yake shamba za kutengeneza chakula za mifugo, wajenge majosho, wajenge kwenye maeneo mengine ambayo wakipata maeneo yao hata kama ni ndogo. Maana yake kwamba hata wafugaji ni wengi, lakini maeneo ni chache sana waliopatiwa kama eneo la ardhi. Kwa hiyo naomba sasa haya maeneo ya ranchi anayofutwa na serikali basi wapatie hao wafugaji ili wachane, tuache migogoro wakulima na wafugaji. Kwa sababu akipatiwa kwa kweli wataondokana na hizi migogoro ya kuhamia kwa maeneo ya wakulima.
Yangu naitwa Papa Mabombwe, ninaishi kata ya Makubike. Hivi vikao vikiendelea kuhamasishwa watu na kuambiwa tayari zinakuwa tunaenda sambamba na ugomvi hautatokea tena. Ndio maana tumemshukuru mkuu wa wilaya leo alikuja kutuhamasisha, ni mtu wa kwanza katika wilaya ya Kilosa kutuita wafugaji kuhamasisha jambo hili moja mbili, lakini naye aitambue mifugo kwamba ina dhamana katika wilaya yake na inaingiza serikali mapato. Minada mingapi yopo wilaya hii? Hiyo tukisema mkoa wa Morogoro.
Milioni ngapi? Kichwa ya ng'ombe. Ng'ombe 1000 sikiingia mnadani shilingi ngapi wanakusanya serikali kuingiza kwenye wilaya, halmashauri? Ni nyingi sana. Je, mbuzi ngapi? Kwa hiyo inatakiwa kwamba na mifugo itambulike na idhaminiwe.